Karibu katika mchezo kati ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara mzunguko wa pili ukafanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili. Katika mchezo wa mzunguko wa kwanza, Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 4-0 katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Yanga yalifungwa na Fiston Kalala Mayele, lakini pia Khalid Aucho, Jesus Duka Pelimoroko ambao aliweza kupeleka kilio kwa Dodoma Jiji. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo ni pamoja na Diarra Djigui golini. Diarra aliumia katika mchezo uliopita, lakini taarifa kutoka kwa daktari wa Yanga Yusuf Amali amethibitisha kwamba Diarra Djigui atarejea katika lango kuikabili Dodoma Jiji leo hii. Kwa upande wa beki wa kulia Juma Shabani Sojaa Bemba, yeye pia anarejea mara baada ya mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons kucheza katika kipindi cha pili, kipindi cha kwanza akicheza Kibwana Shomari. Kwa upande wa beki wa kushoto ni Kibwana Shomari anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo. Kwa upande wa beki wakati Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja naye Dickson Job. Kwa upande wa viungo wa chini ni Khalid Aucho pamoja na Salum Abubakar Sure Boy. Yannick Bangala Litombo yeye kwa mujibu wa kocha wa Yanga Cedric Kaze, kocha msaidizi na kocha mkuu Nabi, walithibitisha kwamba anaweza akapatikana au asipatikane, hivyo kuna asilimia 50-50 ya Bangala kupatikana katika mchezo huu wa leo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa upande wa mawinga wa pembeni Jesus Duka Pelimoroko upande wa winga wa kulia, huku winga wa kushoto Saido Ntibazonkiza, na kwa upande wa mshambuliaji wa pili, yani kiungo mshambuliaji namba 10 ni Faisal Salum Fei Toto, bila kusahau mshambuliaji wa kati namba 9 anatarajiwa kuanza Fiston Kalala Mayele. Kuelekea katika mchezo wa leo, kikosi cha Yanga kinahitaji kupata ushindi mara baada ya kutoka sare katika michezo mitatu iliyopita ya ligi kuu dhidi ya Simba, Ruvu Shooting pamoja na Tanzania Prisons. Hivyo kikosi cha Yanga kinahitaji kupata ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kufukuzia ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.